Habari kaka.
Salamu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina yangu mimi, majina yangu ambayo ya nyumbani kabisa ambayo amenipa baba au majina ya ubatizo.
Majina yako yote.
Unazungumzia ya ubatizo na yeye ni yataje?
Yote tu wewe taja.
Ya kanisa lipi? Kwa sababu mimi nilivyobatizwa kanisa la kule magharibi.
Naam.
Kule waliniitaga Elia. Kwa sababu mimi kule silitokea kama upepo wa kisulisuli, wakaniambia itakuwa naitwa Elia. Sasa kule ndio nikawa nimebatizwa kwa hilo jina. Lakini tena pale niliacha lile kanisa nikabatizwa tena kanisa lingine. Kule wakaniita Yona. Yona. Mimi ni mtu ambaye nikitumwa kitu waga nakataa.
Okay.
Lakini la ukweli kabisa ambalo shuleni. Twendeni, twendeni. Shuleni kuna jina la utani walikuwa wananiita. Lakini lile la kwenye attendance lilikuwa la nani? Lilikuwa la kwenye attendance walikuwa wananiita Alex. Hilo la wazazi. Sasa hilo hawakuniambia. Sasa lipo lile la darasani huwa wananitungia. Lile la darasani huwa wananiita backbencher.
Sasa kaka, ungeniambia majina yako. Naona kama stories zinakuwa ndefu.
Si ndio Ndio nakwambia sasa majina yangu.
Tunaweza tukatembea kidogo.
Kwa hiyo na bibi sasa naye anataka eti mchumba, nikienda bibi hajawahi kuniita jina lolote zaidi ya mchumba. Kwa hiyo ni majina ambayo wameyataja taja.
Basi kaka, asante sana. Asante kwa muda wako. Asante kwa muda wako.
Sasa hapo si nilikuwa najimaliza kujitambulisha. Labda sasa ungesema sasa ulikuwa unataka kunihojia
Hebu niambie jina lako haswa, maana umenitajia majina mengi. Ni lipi ambalo unatumia mpaka sasa?
Mimi?
Wewe ndio.
Mimi inategemea sasa niko wapi? Kwa sababu kwa mfano nikiingia kwenye daladala wananiita abiria. Silipendi lile jina. Mimi nakuita abiria.
Oa, nimechoka bana. Vitu mengine unahoji baadaye. Asante sana.
Dada,
Hai.
nilikuwa nina kero.
Eh.
Kero yangu.
Eh.
Jamani.